Asifiwe ya nimie tena ya leo tutakwenda kusema kuhusu tumeenda kuandaliwa makao au Bwana amekwenda kutuandalia makao tena atapata kuja kwenda kutuchukua. Ya tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 2 hadi wa 3. Nasema hivi kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. 3 nasema hivi, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kama neno la Mungu lilivyokwenda kutuambia kwamba hivi amekwenda kutuandalia mahali, Yesu amekwenda kutuandalia mahali tena, lakini atapata kwenda kuja huku tena apate kwenda kutukaribisha. Na kama atakuja kwa ajili ya kwenda kutukaribisha, so inahitajika sasa sisi au ni wajibu wetu sasa sisi na kujiweka tayari, kwa maana amekwenda kutuandalia tu makao, lakini tena atakuja tena kutuchukua. Yaani mtu kama ndo tu ameenda tu kwa mfano tu amekwenda kututandikia kitanda, tena atakuja kutuchukua ili na sisi tupate kwenda kukaa naye katika kitanda chake, au tupate kwenda kulala na sisi katika kitanda. Na kama amekwenda kutuandalia mahali, imetupasa sasa tena sisi tupate kujiweka tayari na tupate kwenda kwa tayari katika muda wote na saa yote, kwa maana tu ameenda kutuandalia mahali, lakini tena atapata kwenda kurudi tena kuja kutuchukua. Na kama atapata kwenda kurudi, so inahitaji na sisi nao tuwe tayari katika saa yote na muda wote ule, kwa maana saa ambayo yaani hatuwezi jua na dakika hatuwezi jua, muda anaweza kuja na kuja kwenda kutupeleka ili tupate kwenda kaa pale, na ndio alikuja kutuandalia mahali. Amekuja tu kutuandalia mahali tena nasema, lakini tena atarudi kuja kutuchukua. Na kama atarudi kutuchukua, inahitaji sasa na sisi nao tupate kwenda kuosha mioyo yetu, tupate kutashwa tayari. Kutashwa tayari ni kutakasa mioyo yetu, ni kujisafisha, ni kuachana na uchafu wote na mambo yote ya duniani ya kuachana nayo, ili tupate kumsubiria ili siku atakapokuja apate kwenda pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtu bado ungaliki na njia mbele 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 mbele, ingelikuwa ni heri upate kuacha njia yako mbaya ambayo unaenenda nayo, upate kwenda kuenda katika njia ya Mungu. Kwa maana kwa sasa hivi bado anapatikana, anatuandalia mahali, tuseme kama anatuandalia manyumba, anatujengea majengea manyumba, lakini hajamaliza kujenga manyumba zetu. Kwa sababu gani nasema hajamaliza kujenga manyumba yetu? Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Isaya 55 kama sikosei, ukisoma mstari wa 6 mpaka wa 7 pale anatuambia kwamba hivi, tafuteni Bwana madamu apatikane, na wewe mtu mbaya uache njia zako. Na kama anapatikana, so inamaanisha kwamba bado kwa sasa anapatikana Mungu wetu. So kama na wewe unaweza taka, kama wewe ndugu yangu unaweza taka na wewe uandalie mahali, au unaweza taka Mungu akuwekee na wewe sehemu ambayo unataka kwenda kukaa, na wewe ingelikuwa ni heri acha njia yako ambayo unaenda, unajua kwamba njia sio nzuri, hampendezi Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa ni heri upate kwenda kuiacha na upate kwenda kumrudia Mungu wako. Kwa maana kwa sasa madamu anapatikana, Mungu wetu anapatikana. Yeye mwenyewe alisema kwamba hivi, mtu mbaya na uache njia zako na unirudie mimi na mimi nitakurehemu. So yeye anarehemu watu. Unaweza acha njia yako na kumwambia Mungu, na mimi nahitaji uniandike katika kile kitabu cha uzima. Atakuandika katika kitabu cha uzima na atakuwekea na wewe mahali pako. Atakujengea na wewe nyumba yako ambayo unataka kwenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye peke yake alituambia kwamba hivi, nitafuteni madam ninapatikana, niiteni madam ni karibu. So na wewe mtu mbaya uache njia zako. So inamaanisha kwamba yeye anakaribia kuja, anakaribia kumaliza makao yetu. So hatujui saa yote, yani hatujui muda wote au saa yote ambayo anaweza kuja. So ni muhimu wetu au ni wajibu wetu wa kujiweka tayari katika saa yote na muda wote. Kwa maana amekuja tu kutuandalia makao, lakini atarudi tena kuja kutuchukua. Na kama atarudi kutuchukua, inabidi sana sisi tuwe tayari katika kuosha mioyo yetu, katika kujiandaa, katika kujitakasa, katika kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye peke yake alisema kwamba hivi, saa msiozani, alituambia kwamba hivi katika kitabu cha Mathayo kile mstari wa 25 na ni 13 pale, kesheni mkiomba, kwa maana hamjui saa ipi au dakika ipi ambayo Bwana Adamu atakao kuja. So ni wajibu wetu kujiweka tayari muda wote na saa yote, kwa maana amekuja tu kutuandalia makao, yaani amekuja tu kutuandalia tuseme kama vitanda tu, na apate kwenda kutulalisha kwa vile vitanda. Kama alikwenda kutuandalia vitanda, So havitachukua muda yeye kuvimalizia kuvitandika, hapana, hatachukua muda. So atarudi tena kuja kutuchukua ili sasa tupate kwenda kurisi pamoja naye. Na kama tutapata kwenda kurisi pamoja naye, yeye ni mtakatifu. So imetupasa sisi na tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Imetupasa na sisi tujiandae katika hali yoyote, tuwe sawa kabisa, tuwe wasafi, yani tuwe watakatifu katika mioyo tu, yani tutubu dhambi zetu. Ndio nataka tu, ndio point nataka nimaanishe. Kwa maana yeye hawezi risi na mtu mchafu, hawezi risi na mzinzi, mtu ndio alikuwa na zini au mwizi au mchawi, hawezi risi na mtu kama wa aina kama na hiyo. So cha muhimu ni kujiweka tayari, ni kutubu, ni kuacha dhambi zetu ili tumsubirie vizuri, ili siku atakapokuja hata yani tuwe tunasubiria, yani tuwe sawa kabisa, tuwe tunakesha katika mioyo yetu tuko sawa kabisa. Yani atakapokuja akute tunakesha katika mioyo yetu tuko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe tayari katika muda wote na saa yote, kwa maana saa ambayo yani hatujui, muda ambao hatujui na ndio anaweza kuja. Kwa maana yeye mwenyewe alisema tubu dhambi zetu. Ndio nataka tu, ndio point nataka nimaanishe. Kwa maana yeye hawezi risi na mtu mchafu, hawezi risi na mzinzi, mtu ndio alikuwa na zini au mwizi au mchawi, hawezi risi na mtu kama wa aina kama na hiyo. So cha muhimu ni kujiweka tayari, ni kutubu, ni kuacha dhambi zetu ili tumsubirie vizuri, ili siku atakapokuja hata yani tuwe tunasubiria, yani tuwe sawa kabisa, tuwe tunakesha katika mioyo yetu tuko sawa kabisa. Yani atakapokuja akute tunakesha katika mioyo yetu tuko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe tayari katika muda wote na saa yote, kwa maana saa ambayo yani hatujui, muda ambao hatujui na ndio anaweza kuja. Kwa maana yeye mwenyewe alisema sema ameenda kutuandalia makao, lakini tena atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Nitaomba tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Inasema hivi: siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyikani Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kama vile Yohana alivyosema, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu unakaribia. Ya, na mimi nitakwenda kukwambia tubu na wewe kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Saa ambayo uzani na ndio Mungu atakayokuja. Atakuja kutuchukua ili tupate kwenda kukaa pamoja, ili tupate kwenda kurithi pamoja naye. So mimi ni kitu ndio nakuomba sana, utubu na ujiweke tayari kwa maana Mungu wetu yuko karibu. Tubu kwa maana mtu ambaye alikuwa anasemekana kwamba anakuja, ako njiani anakuja. So ujiweke tayari wewe ndugu yangu, ili atakapokwenda kukaa yeye na wewe upate kwenda kuwa pamoja naye, upate sehemu na wewe pale ambapo naye atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ndio hivyo tu. Nitaomba tena tupate kwenda kumalizia katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza 25. Inasema kwamba hivi: yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amen. Ya Bwana Yesu asifiwe. Mungu apate kwenda kuwabariki. Na kitu tena cha kukazia tu, tuwe tayari kwa maana atakuja kwenda kutuchukua. Na pale tutakapokwenda kukaa, ndugu zangu, ni mahali patakatifu, ni mahali pa furaha tele. Yaani huko kutakuwa